Zitto.
Madaktari na wanasheria, wakubwa na wa makamo, vijana na wazee, wanawake na wanaume, Unguja na Pemba, tunaojituma. ACT tunataka, ACT tunataka, wa mji mkongwe wa Funguni, wa Mtoni na wa Bububu.
ACT Wazalendo, Zanzibar moja. Mbona Malindi mnaniangusha? Zanzibar moja. Bado nataka Kigoma wasikie. Zanzibar moja. Asanteni sana. Mimi leo nimekuja kama mstaafu, kama Bimani alivyonitambulisha. Na mnajua wastaafu wanahitaji kupumzika, au sio? Kwa hatuna maneno mengi, tuna maneno machache sana. Tunaweka mazingira mazuri ya viongozi wetu kuja kutuletea dozi za leo. Tulikuwa kwenye vikao vyetu vya kawaida vya kamati ya uongozi ya chama juzi na jana, na tuliposikia kwamba leo kuna mkutano, tukaomba angalau tupate nafasi ya kuwasalimia watu wa Malindi na kuwapa salamu zetu kwamba tupo pamoja na nyinyi, msikate tamaa. Kazi ya kuendelea kupigania Zanzibar moja, Zanzibar mpya, Zanzibar yenye mamlaka kamili ni kazi endelevu, na sisi tunawaunga mkono. Ndio maana tukasema leo tuje tuwape salamu zetu kwamba sisi Watanganyika tunawaunga mkono katika harakati ambazo mnaendelea nazo. Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana Wazanzibari kwa mshikamano mkubwa ambao mmekuwa mkiuonyesha kuendelea kupigania demokrasia. Nyinyi ni ishara muhimu sana ya watu ambao hamkati tamaa katika kupigania haki, katika kupigania demokrasia, katika kupigania Zanzibar moja, Zanzibar mpya na Zanzibar yenye mamlaka kamili. Pongezi hizi ziwafikie Wazanzibari wote wa visiwa vya Unguja na Pemba, na tunataka kuwahakikishia tutaendelea kuwa pamoja na chama chetu kitaendelea kuwa pamoja nanyi kuhakikisha ya kwamba tunaifikia demokrasia tunayoitaka, kuhakikisha ya kwamba tunaipata Zanzibar yenye mamlaka kamili, Zanzibar itakayoweza kujiamulia mambo yake, Zanzibar itakayoweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi katika uchumi unaokua kwa kasi, wenye ajira nyingi na wenye haki. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo viongozi wetu wanaendelea kuifanya. Pale ambapo sisi tulipofika kama viongozi, wenzetu wanaendeleza hapo mpaka haki itakapopatikana. Zanzibar moja. Chama chetu kinatambua madhila, vipigo Na mauaji ambayo Wazanzibari wameyapitia katika nyakati zote za kupigania haki na kupigania demokrasia. Na madhila haya, vipigo hivi, mauaji haya ndiyo mambo ambayo kila siku tukiamka asubuhi yanatupa morali wa kuendelea kupigania haki, wa kuendelea kupigania demokrasia, kwa sababu siku tukiacha mapambano haya tutakuwa tumewasaliti wale ambao walimwaga damu kwa ajili yetu, na Mwenyezi Mungu hatatusamehe. Siku tukiacha mapambano haya tutakuwa tumemsaliti mzee wetu, kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alikubali kuongoza mapambano haya licha ya hali ngumu yote ambayo alikuwa anapitia. Kwa hiyo madhila hayapaswi kuturudisha nyuma. Madhila yanapaswa kutupa morali wa kuendelea kupigania Zanzibar moja, Zanzibar mpya na Zanzibar yenye mamlaka kamili, au sio? Tumeelewana? Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa Wazanzibari. Nadhani mnakumbuka wenyewe sawa sawa ni ya nani. Zanzibar moja. Nachotaka kuwahakikishia kwamba sisi viongozi wenu, viongozi wanaongoza chama chetu hivi sasa na viongozi tulioongoza chama chetu, viongozi wastaafu, tunawahakikishia kwamba kazi kubwa tunayoifanya usiku na mchana, hatulali, ni kuhakikisha uchaguzi wa 2025 hapa Zanzibar unakuwa ni uchaguzi huru na wa haki. Hili ndilo ambalo linanyima usingizi viongozi wenu. Hili ndilo ambalo hata vikao vyetu ambavyo tumevimaliza weekend hii, sehemu kubwa ya mazungumzo yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Mzanzibari hapotezi maisha kwa sababu ya uchaguzi. Mzanzibari hapotezi ndugu, jamaa na marafiki kwa sababu ya uchaguzi. Mzanzibari hapotezi kiungo chochote cha mwili wake kwa sababu ya uchaguzi. Hii ndio kazi viongozi wenu wanaifanya kila siku. Kazi ya kuhakikisha mkipiga kura zenu zinahesabiwa, zinaheshimiwa, na anayeshinda anapewa nafasi ya kuongoza. Hii ndio kazi ambayo inatusumbua muda wote. Kwa nataka niwaambie Wazanzibari, viongozi wenu wanahangaika kucha kuchwa. Viongozi wenu hawataki kusikia yaliyotokea huko nyuma na haswa 2020. Hatutaki kusikia mambo ya kupiga kura siku mbili. Hatutaki kusikia kwamba kuna watu watapiga kura leo wengine kesho. Huo ni njia ya kutaka kuiba kura, na hii ndio kazi ambayo viongozi wanaifanya. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa uimara wa viongozi wetu, mmewaona mwenyekiti wetu yuko hapa, Othman Masoud Othman. Mmemuona makamu mwenyekiti wetu yuko hapa, mwanasheria mkuu wa chama yuko hapa na viongozi wengine. Nina hakika na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lazima tutakuwa na mabadiliko yanayotakiwa, turudi kwenye mfumo Wa kupiga kura siku moja, mwende mkamchague rais wenu, mkachague wawakilishi wenu, mkachague na madiwani wenu, tushinde, tuunde serikali, tuibadilisha Zanzibar, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Asanteni sana, mbaki salama.